Ni ziara ya Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso akihitimisha katika tangi hili la Kiverenge. Tangi hili ni kubwa na ambalo linapokea maji kutoka katika chanzo iliyopo katika eneo la bwawa la Nyumba ya Mungu ambalo hata hivyo ukamilikaji wake unakaribiwa kukamilika mwezi wa 6 mwaka huu. Hata hivyo, Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso ametoa maagizo kwa watendaji kukamilisha mradi huu katika wakati ambao ulipangwa.
Nimekwenda kwenye chanzo, nimekwenda kwenye water treatment plant, lakini nimefika Kisangala na hapa leo tunamalizia eneo la Kiverenge, hasa katika tenki letu kubwa ambapo maji yatakapofika hapa yatakwenda Mwanga, yatakwenda katika maeneo ya Same kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Ziara hii inatokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo kupitia makamu wa Rais ambao alikuja na akatuelekeza Wizara ya Maji kwamba mwezi wa 6 wananchi hawa waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa kweli nimepita, nimejionea, nimeridhika na kazi kubwa na nzuri ambayo inafanywa na timu yetu chini ya katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji, Injinia Mwajuma Waziri, lakini pia contractor, kwa kweli commitment yao ipo vizuri sana, consultants kuhakikisha kwamba tunaukamilisha huu mradi. Lakini kubwa ambalo nimeliona eneo la Lembeni pale kuna kazi ndogo ambayo tunaikamilisha na tumeshakubaliana hakuna kulala. Watu pale wasitoke, waimalize ile kazi, kile kipande tuweze kulaza bomba kuhakikisha kwamba maji yanaingia Kiverenge. Lakini kubwa, maji yameshatoka katika intake, kwa maana ya chanzo cha maji yameshafika kwenye water treatment plant, eneo la kutibu maji, lakini maji tumeshapeleka Kisangala ambapo pale ndo kwenye pump station ambapo tutapampo maji kuja hapa Kiverenge. Na kwa kweli faraja niliyokuwa nayo nimewasha leo mwenyewe, na tumekwenda kushuhudia safari ya maji sasa yanakuja hapa Kiverenge. Maji yatakapofika Kiverenge ni kuyaruhusu sasa maji yaingie pale Mwanga, lakini maji yaingie Same. Wananchi wa Mwanga, wananchi wa Same, ndoto ya muda mrefu ambayo mlikuwa mnaiota, ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja kuukwamua huu mradi kuhakikisha kwamba mnapata huduma ya maji safi na salama. Naamini kabisa kwamba baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yetu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa na sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji kwamba tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha huu mradi unakamilika, wana Mwanga, wana Same, na kuhakikisha maji haya yanakwenda mpaka Korogwe nao waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo yapo maelekezo ambayo tumeyatoa mahususi na katibu mkuu, na imani uimara wako kama unapokuwa siku zote tutahakikisha kwamba tunakamilisha kwa wakati, kuhakikisha kwamba wananchi hawa Mwanga na Same na Korogwe wanaenda kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Lakini kwa kweli ugumu na changamoto juu ya huu mradi, na tunafahamu jitihada kubwa ambazo zinazofanyika na watendaji wetu, hamlali usiku na mchana. Nataka niwatie moyo, wanasema ukimaliza kazi utavishwa taji, tutawavisha taji. Hiyo ni ahadi yangu na mtakuja kufurahi. Endeleeni tufie site.
Mheshimiwa Waziri ametembelea, amefanya ziara yake. Jambo la kwanza nataka nimshukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na viongozi wote wa wilaya ya Same, Mwanga na mkoa wa Kilimanjaro. Wamekuwa wakitupa ushirikiano wa kutosha mpaka kiasi kwamba tumeweza kuifikisha hii kazi katika hatua hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tumepokea maelekezo yako ambayo umeyatoa na tutahakikisha mimi pamoja na timu yangu tunayafanyia kazi na tunakukaribisha next week nadhani unaweza ukaja ukaona maelekezo yako yamefanyiwa kazi kwa kiasi gani. Lakini nataka tu niwaombe watumishi wenzangu na kuwatia moyo kama alivyotuambia Mheshimiwa Waziri, baada ya dhiki sio dhiki, ni faraja. Kwa hiyo kweli tunapitia wakati mgumu, lakini tunaendelea kuwatia moyo, twendeni tukafanye kazi, tusichoke usiku na mchana, ili inapofika wiki ijayo Mheshimiwa Waziri aje aone maelekezo yake tumeyafanyia kazi na wananchi wa Mwanga na Same waende wakanufaike na mradi huu.
Tunaona mwanga. Maji tunaona yako karibu sana kuweza kutoka. Na niseme tu kubwa zaidi niweze kupongeza kwa kazi ngumu ambayo inafanywa hapa na timu yako ambayo iko hapa, na mara nyingi katibu mkuu amekuwa anakuja, wakati mwingine kunipigia simu, kuja wewe mwenyewe uko ukija mara kwa mara. Na hii sasa kipindi hiki inatupa moyo sana, kwa sababu tunaona watendaji wa Wizara ya Maji, commitment yenu iko kubwa sana kuhakikisha kwamba huu mradi unaanza. Lakini kubwa zaidi, mara nyingi tumekuwa tukikagua tu mradi kunapita, hapa ndio chanzo, hapa sijui wapi wapi. Mheshimiwa Waziri, leo tumepita mimi, wewe pamoja na katibu mkuu na timu nzima. Tumepita kwenye vikwazo, yani kama vile tuko jeshini. Tumeingia kwenye matanuli yao wanaochimba, tumepita kule chini, joto lile na giza, tumeona jinsi ambavyo wanachimba na tumeona ugumu wa kazi ambayo inafanyika. Lakini ugumu huu wanasema unapoona giza linapokuwa zito sana, basi ujue kabisa kuna karibu kukucha. Na sisi kwetu matumaini yetu tumeona, na tumeona test, tumewasha mtambo tayari pale, tumeona maji yanavyosukumwa, tumeona na yamefika kwenye zile pointi zile muhimu. Mimi niwahakikishie tu wana Mwanga kwamba mimi leo nimejionea kwa macho, nimepita kwenye sehemu zote na Mheshimiwa Waziri Katibu Mkuu amekupitisha kwenye maeneo yote kutoka kwenye chanzo mpaka kwenye tanki ile ambalo mwisho wa siku litaleta maji by gravity Mwanga pamoja na Same.